Sababu right now hata job nikienda kutafuta mahali, mtu anasema tu huyu mchawi, mamake mchawi, oh, huyu sijui atatufanyia nini. I can't do anything. I'm stupid. In the name of love. Nikakuonyesha madharau, kutesa mtoi wako, kukufanyia uchawi, kukutegea madawa ili
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Christine, kila ambacho umekifanya kwa kunyamaza, kwa kutosema mtoto alinajisiwa akiwa mdogo vile ambavyo yupo, kinaweza kuweka mahala pabaya sana.
Yes.
Kibaya zaidi.
Sijui utakifanya vipi. Sisemi kitu.
Na regret sana kwa sababu nilikuwa nafanya yote juu ya mapenzi.
Hata nini, naona ndio anakuja.
Nilikuwa nafanya juu ya mapenzi.
Charity ashakuja. We, shika hii.
Na sasa sijui.
We. Jamani.
Charity, mambo kwaje?
Hey, poa sana. Poa poa.
Karibu.
Asante.
Leo tumefika huku na sijui nitamuita ex ama nitamuita aje.
Ex.
Tuko na daktari, tuko na Charity, eh? Charity ama ni Christine?
Mko na Christine.
Tuko na Christine. So, sijui anataka kuambia nini, but wacha tuone venye mambo itakuwa. Sasa sijui akae hii side ama mtu wako ndio huyo co-wife.
Ati co-wife wa nini?
Charity, tafadhali nisamehe tu.
Unasema aje? Nikusamee kwani umefanya nini?
Nisamehe tu, nilikuwa nafanya vitu kwa ujinga wangu na nimekuja kurealize makosa yangu.
Umefanya nini?
Haki nisamehe tu. Tafadhali.
Unajua huyu dem nashindawa na kumsamee. Juu nikimsamee, anashindia kunitusi.
Hapana, this time.
Alafu ile kierere yake unaona? Mimi nashinda kusamee huyu dem.
Please. Mi nimechange na nimebadilika.
Wewe tu ama mwingine.
Tafadhali.
Mimi unajua siwezi kuamini.
Tafadhali Charity.
Siwezi kuamini. Tafadhali nini?
Tafadhali Charity.
Mtoto wangu ako wapi? Wewe unaniambia nikusamee na sioni mtoto wangu hata.
Okay, nisamehee tu, mambo ya mtoto nitakuelezea kila kitu, nisamehee tu.
Hapana, mimi nataka kuona mtoto wangu. Wacha kushinda kuniambia eti nikusamee. Nikusamee nini? Kila saa nisamee, nisamee hapa.
Charity, tafadhali nisamehee.
Na sioni hata mtoto wangu wewe.
Tafadhali nisamehee Charity.
Mnashindianga hivyo kuongea kuongea, alafu unaanza kunitusi. Wewe hebu amka uniambie mtoto wangu ako wapi wewe? Ako wapi mtoto wangu?
Charity.
Umekuja na mtoto wangu? Hebu amka wewe. Ako wapi mtoto wangu?
Aki please, mbeg tu anisamehee.
Wewe.
Hapana, huyu msichana hata nikimsamea huyu.
Mimi nitakuwekelea kofi nikikumbuka vitu yangu unafanya.
Unaona huyu msichana anashinda tu kunitusi nini? Mtoto wangu umekuja na yeye?
Madam Kiburi.
Umekuja na mtoto wangu.
Okay, utaniachilia ama utaendelea kukua hivi?
Mimi nitaendelea kwa hivyo. Juu sasa hata sioni mtoto wangu na unakuja hapa kuniambia nikusamee, nikusamee nini?
Si umepewa pesa ama bado?
Sababu gani? Nataka kuona mtoto wangu.
Okay. Najaribu kukua nini mpole.
Umekuja wewe na nani? Juu
Si kina nani ndiye hao hapa?
wako hapa lakini mtoto wangu simuoni.
Mimi ndio nimewaleta. Sasa si unisamee kwanza ndio usikize what chenye nataka kukuambia.
Mimi sioni nikikusamee.
Utaendelea hivi ama?
Hapana, nitaendelea hivyo mpaka unipe mtoto wangu.
Aki si mumbegi tu tafadhali.
Ako wapi? Ako wapi huyo bwanake huyo namuitanga bwanake? Mnipe mtoto wangu. Ako wapi?
Aki nisamee tu Charity.
Ako wapi mtoto wangu?
Mi siko hivyo saizi. Umeniona kweli? Mi na huyu mwanaume tuli break up.
Nimekuona. Alafu mkaficha mtoto wangu wapi?
After vitu zili happen. Kuna vitu zili happen. So utanisamehe basi unisikize tu, siki ukiwa mkali. Unajua yes hata kama angekuwa ni naelewa.
Mi lazima nikuwe mkali juu hata sioni mtoto wangu. Lazima nikuwe mkali.
Sasa nisamehe tu alafu usikize side ya story yangu.
Hata nikikusamee sasa, mimi unajua.
Tafadhali. Sitakutusi na sitaikutusi tena.
Lakini lazima nione mtoto wangu ndo nikusamee.
Sasa usikize tu side yangu kwanza.
Ungekuja na mtoto wangu ningekuja hata nikusamee.
We nisikize kwanza na ujue side yangu uone unisikize chenye naenda kukuambia.
Mimi sioni.
Utanipa hiyo chance ama utaendelea kukaa hivi?
Mimi nitakuwa hivyo mpaka mnipee mtoto wangu. Sioni nikikusamee, hata sioni nikikusamee.
Sasa mimi nimetry, nimejaribu.
Mimi nataka tu kuona mtoto wangu, unaona?
Utanisikiza ama utaendelea kuwa hivi?
Haina haja tuongee na wewe.
Ni sawa basi, mimi nimetry my best, nimekupigia magoti.
Hakuna. Mimi sioni nikiongea na wewe, tutaongea nini?
Unataka nifanye nini?
Nitaongea na wewe nikiona huyo mtoto wangu.
Mtoto nani ndiye ako naye?
Nani?
Mimi nilihama huko na tuliachana.
Haukuongea na yeye?
Mimi siongeangi na huyo mwanaume siku hizi, tuliachana.
Kuna vitu zili happen, mimi hata sijui juu kuna vitu zili happen.
Lakini si unajua mahali ameficha mtoto wangu? Mhm.
Sasa hizo vitu ukinipea tu masikio na nikuambie, utanisikiza na utanielewa na unielewe tu vizuri. Tafadhali.
Haya, niambie mahali mmeweka mtoto wangu basi.
Karibu. Tafadhali. Karibu.
Mimi huyu msichana huyu.
By the way, Charity, tumekuwa na bwanako hapa saa hii na ametoroka. So pole kwa hiyo.
Eti ametoroka.
Acha nikwambie tu mapema.
Ametoroka kwa nini?
Amekuwa tu unaona hiyo power bank. Hiyo power bank ni yake hiyo.
Kwa nini huyo ametoroka?
Ndio maana nilikuwa nakwambia unisikize tu.
Haya, nakusikia, ongea basi.
Na nini yao?
Sasa sisi ndio
Brighton.
Daktari, I've tried to talk to Dr.
tunamwomba msamaha.
Mkali here kuhusu mambo yenu. Jamani, umemkazirisha zaidi. Hi, Charity.
Haya.
Najua siku hizi nakuita Christine hata kwenye maandishi pale captions kwenye maeneo ya YouTube. Sijui ni kwa nini. Sijui mamake mzazi amefanya lile jambo ama inakuwaje. Uko salama?
Ai, jina yake inachanganya sana.
Kabisa.
Maeneo ambapo umetoka yapo vipi?
Uko poa.
Hela zako ulizitia kwenye benki?
Mm.
Kila kitu fresh, sio?
Yeah.
Kazi nzuri kwa Dr. Mkali.
Uko sawa.
Umemshukuru kweli kwa hilo jambo?
Kabisa, kabisa. Hiyo nayo ni lazima. Amenisaidia sana.
Umesikiza huyo mwanamke jambo ambalo najaribu kukuambia?
Bado.
Aki
Bado
Sasa nataka
namwambia tu
unasikia?
nielezee.
namuomba tu anisikize but amekataa.
I don't know how I can prepare you psychologically kwa mambo ambayo yametendeka na yamejiri, ila kwa sasa nataka yeye mwenyewe apologize vile ambavyo anasema, alafu tukishamaliza kuapologize, akishamaliza kuapologize, yeye atakwambia kwamba ni mambo yapi anataka kuzungumza na wewe, lakini sijui kama utamsikiza ama inakuwaje.
Aki tafadhali tu nisikize tu.
Hebu msikize kwanza ni kwa nini anakuomba msamaha.
Tafadhali.
Endelea.
Okay. Charity, I'm sorry again.
Mhm. Umekuwa mpole sasa.
Utaongeza sauti, utaongeza sauti.
Acha kuongea hivyo. Huyo mwanaume na siku nilikuwa nafua nje.
Mhm.
So kuna mziki ilikuwa inaimba kwa nyumba. It's about your child. Sijui utaichukulia aje.
Can you apologize first? Usije ukafanya mwingine akazirai sababu ya mambo ambayo hayapo. Everything is okay, Charity, don't be surprised, okay? Hebu mwelezee kwanza, omba msamaha wewe. Huyu mwanamke bana anataka mwingine.
Nataka tu kunini, nataka
Nataka mbona nataka kukuletea mwingine?
Kuna vitu zingine unajua venye unaanza ndio. Lakini unajua kuna watu hawajui kupeana information.
Charity. Vile nimekuambia earlier, I'm sorry. I was blind and I was in love, but sikujua mtu mwenye nilikuwa nadate naye ni mtu aina gani.
Mhm.
I'm sorry. Hata I wish ningekusikiza mara kwanza kuna vile kwangu nasema yeye mwanaume unajifanya sijui nini nini. I wish ningesikiza maneno but sikuwa najua ni mwanaume aina gani. Kumbe alikuwa tu amevalia ngozi ya kondoo but kule ndani ni mnyama mkubwa sana and I'm so sorry. Sijui nitaichukulia aje. Lakini sijui nitamwambia aje. Nimeshindwa. Juu hakuna mzazi mwenye anaweza furahia kusikia kitu kama hiyo. It's about the same same person, Clinton. Alifanya ni nikajua vitu mingi sana. The same same man Clinton akafanya nikajua uchawi. Mamangu akanifunza uchawi. Nimetembea, nimefika Tanzania, nimefika Nigeria, juu ya mambo tu ya uchawi ili kutafuta nguvu mingi. Na hiyo tu ilikuwa
Ya kuwe Charity. Mm.
kukuangamiza.
Mm.
I'm so sorry.
Mm.
Sijai kuwa hivi. Najua nimekuanga mtu mbaya, nilikuanga nikikuongelesha vibaya, nimekuanga mrude and I'm sorry. Nimepitishwa vitu mingi, kufanywa bubu, mamangu, kuzikwa. Kwanza ya kuzikwa ndio inaniumanga cause nakumbuka kama angekuwa Clinton singefika penye ilifikia hapo. Kwanza ya kuzikwa, mamangu miguu za ng'ombe, mamangu ndio huyo aka hapo nini, yani hawezi simama, ni mimi tu ndio namfanyia everything. Inaniuma sana kusema ukweli.
Mm.
And I'm so sorry, sijui kama utanisamehea. Nataka tu unisamehee tu haki ndani ya roho yako tu haki Charity.
Tafadhali hata sijui ni nini aje aki. Aki tafadhali tu Charity, nisamee tu. Nisamee tu hata kama ni magoti basi nitapiga. Nisamee tu Charity aki. Tafadhali, nisamehe tu. Tafadhali. Nisamehe tu Charity. Najua nimekuwa mbaya. Nimekuwa mtu mrude. Nilikuwa nikiongeleshwa watu vibaya. But kila kitu kinakuanga na mwisho. Nisamee tu. Nisamee tu please. Juu nikikumbuka yenye nimepitia. Tukitaka kukupitishia wewe, nisamee tu. Haikukuwa easy. Haikukuwa easy kabisa. Nisamee tu please. I'm sorry. I was stupid. In the name of love. Nikakuonyesha madharau. Kutesa mtoi wako, kukufanyia uchawi, kukutegea madawa ili ukuje ukufe. I'm sorry. Hizo vitu zote zilikuwa juu ya mapenzi. And I'm sorry. Please. Tafadhali. Please. Nisamee tu haki. Kwa sababu right now hata job nikienda kutafuta mahali, mtu anasema tu huyu mchawi, mamake mchawi, oh, huyu sijui atatufanyia nini. I can't do anything. Mamangu ndio huyu hapo, mimi ndio saizi namshughulikia. Clinton tulikosana na yeye. Niko tu pale. Please. Nisamee. Tafadhali Charity. Kuwa tuna roho ya huruma. Najua unakuwa na roho ya huruma. Nisamee tu Charity yake.
Lakini si leo. Si leo.
Please.
Siwezi kusamehe. Siwezi, hiyo nayo siwezi. Wacha tu nikwambie ukweli. Mpaka nione mtoto wangu umemrudisha.
Aki Charity tafadhali, nisamee tu.
Siwezi. Siwezi kusamehe mpaka nione mtoto wangu umemrudisha hapa.
Yes, najua nimekuwa mtu mbaya.
Ya umekuwa mtu mbaya, lakini sasa ukiniambia umekuwa mtu, mtoto wangu sioni kama umemkuja na yeye.
But kila kitu huwa inabadilika.
Na mtoto wangu ako wapi? Unajua siwezi, aki wala siwezi kukusamehe wewe.
Ukinisamehea tu.
Mpaka nione mtoto wangu umemrudisha hapa.
Sasa mtoto mimi siishi na yeye, mtoto ako na Clinton.
Hata kama wewe si ulikuwa unajuana na huyo mwanaume, mnajua mahali mtoto wangu wako.
Nilikuwa namjua but mi tulikosananga naye, mi sasa nashughulikia mamangu, siwezi acha mamangu vile anakaa kwa hii hali. Mi ndio namfanyia kila kitu.
Ehe, huwezi mwacha na mtoto wangu. Hujui mtoto wangu mahali mmemweka. Wewe si unajua mahali mmeweka mtoto wangu? Unasema nikusamee kitu gani?
Mtoto ako kwa mtoto Clinton ndiye ako na yeye, mi sijui si ni bwanako.
Hapana. Ati bwanangu, wewe ndo ulikuwa unakula pesa na yeye. Unasema ni bwanangu aje?
Aki tafadhali nisamee tu aki Charity. Aki hata ndio nimembeg, hata nyinyi pia mumeona.
Siwezi kusamee. Siwezi kusamee mpaka mrudishe huyo mtoto wangu hapa.
Aki tafadhali nisamee tu Charity, tafadhali nisamee tu.
Siwezi, wacha tu nikwambie ukweli. Siwezi, siwezi, siwezi.
Charity tafadhali.
Hiyo nayo siwezi. Chris, siwezi.
Christine, can I tell you one thing?
Mtoto wangu mrudishe.
Christine, naomba nikwambie jambo moja. Unajua ile nafsi ya kusamehe mtu ambaye amekosea mtu inatoka kwa yule ambaye amekosewa.
Mi siwezi msamee huyu.
Sasa hivi usije ukamlazimisha sababu hayuko kwa ile space ama nafasi ya kukusamehe, ni kweli? So don't force things until roho yake mwenyewe mguze, aongeleshwe na Mungu, labda akusamehe.
Warudishe. Alafu arudishe mtoto wangu.
Lakini zaidi ya yote anasema wapi mtoto wake?
Aki hata Mungu ameona nimetry my best.
Lakini kuna vitu zingine hata ukisamea mtu, kumbuka huyu ndiye mwenye tu alikuwa anamwambia anataka kumuua.
Alafu kunitusi.
Imagine Christine, nataka ujiweke kwa hiyo kiatu.
Ananiongelelea vibaya.
Venye ulikuwa unamwambia mimi nataka kukuua, sijui niue mtoto wako, jiweke kwa hiyo kiatu. Alafu uniambie kama unaweza take hii nonsense ya kuja kwa sema msameo. Jiweke tu kwa hiyo kiatu.
Wow.
Unaambia mtu life life, tunataka kukuua na tuue mtoto wako. Alafu saa hii
Najua hizo zote nimekuwa mtu mbaya.
Ananibembeleza. Ulikuwa mtu mbaya, lakini hata hiyo time nilikuwa nakusamea, tunaongea na kusema, unaanza tu matusi tena.
But kila kitu hukuanga na mwisho. Kila kitu kiko na mwanzo na mwisho wake.
Unaona? Unaanza kuniongelesha vibaya, mnaanza kusema mtaniua. Saa hii sasa umekuja tena kuniomba msamaha na sioni mtoto wangu. Nitakusamea aje na sioni mtoto wangu hapa?
Aki tafadhali Charity, nisamehe
Hapana, mi siwezi.
Christine, wacha nikwambie, unaona for that
tafadhali
Hapana,
long venye tumekuwa
Charity.
hiyo huruma nayo niliacha.
tukikujua.
Nilikuwa nawahurumia sana.
Najua nimekuwa mtu mbaya, najua nimekuwa mrude, najua but kila kitu kinakuanga na
Nikikuhurumia sijui nini, unaanza tena
Tabia zako
mwisho
hapana.
nazijua.
wake.
We ni ule mtu unaanzanga, unaona punda inaanzanga vizuri lakini kumaliza inamalizanga vibaya. So we unaanzanga vizuri, unaomba msamaha, ukisamehewa, ukikuja time yenye kama kuna kitu ulikuwa umefanyiwa after umetolewa, Unaanza kuongea madharau. So wewe na punda, punda inaanzanga kuwika vizuri lakini inamalizia vibaya.
Sasa tena
Hamna tofauti.
haki, tafadhali, mbona mnaongea hivi?
Unamwona tu hapa
Haki,
Saa hii utamwomba msamaha, time yenye yeye mwenyewe ametake time yake mpaka roho yake itafika place ya sawa,
anasikia ni kama atalia saa hii ananibembeleza hapa.
Charity,
nimekusamea.
Anaanza matusi.
tafadhali.
Hatujui next itakuwa aje.
Tafadhali Charity, tafadhali nisamehe.
Eh, hatuwezi jua. Hapana, siwezi. Siku yenye nitaona mtoto wangu ndo nitakusamea.
Christine, do
Sasa mimi
Siku yenye nitaona
you know the
nitafanyaje?
mmeletea mtoto wangu ndo nitakusamea wewe.
whereabouts of the baby?
Mimi saizi
Unajua mahala ambapo mtoto yupo?
Anajua. Anajua.
Christine,
mimi sijui mahali mtoto ako aki.
Asiwadanganye. Anajua. Wacha kujifanya unajua.
Mtoto Clinton ndiye alibaki na yeye, mimi tulipoachana mimi nikabeba vitu zangu nikarudi kwa mamangu.